Walioko hapa ni mashahidi wa mambo aliyoyafanya kwa moyo wa upendo na kwa uthubutu na kwa ujasiri wa kuhakikisha anawahudumia na tuhudumia Watanzania na kutuletea maendeleo ambayo sote tunayatamani. Na imani wote tumemsikia kwa maneno, lakini tumemshuhudia kwa vitendo katika vijiji vyetu, kata zetu, wilaya zetu, mikoa yetu na taifa kwa ujumla. Huyu ndiyo Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye tunamhitaji. Katika miaka yake minne ametufanyia mengi, lakini naomba nieleze machache kama ifuatavyo. Kwanza, katika miaka minne Daktari Samia Suluhu Hassan ameipa kipaumbele sekta ya elimu hapa nchini. Katika kipindi cha miaka minne amejenga shule za sekondari 26 kwenye mikoa yote iliyogharimu shilingi bilioni 21, na nyinyi wananchi wa Manyara ni wanufaika mojawapo, kwa sababu tuna shule ya sekondari ya wasichana ambayo imegharimu shilingi bilioni. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Nani kama Samia Suluhu Hassan? Wangapi wanasema tutampa kura za ushindi? Kama haitoshi, kwenye sekta ya elimu ameboresha mitaala. Amefanya hivyo akitambua kwamba dunia ya leo inahitaji maboresho ya sekta ya mitaala ya elimu ili watoto wetu wakitoka kwenye elimu wawe bora, waingie sokoni, waajirike, kwa sababu wamefanya maboresho haya. Huyu ndiyo Daktari Samia Suluhu Hassan. Kama haitoshi, ameibadilisha sera na sheria mbalimbali kwa kuruhusu watoto wa kike waliopata mimba katika mazingira mbalimbali waweze kurudi shuleni kuendelea kusoma. Huyu ndiyo Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunafahamu huko nyuma kulikuwa kuna mkwamo wa kuwarudisha watoto hawa, mabinti hawa, lakini Mama Samia kwa upendo mkubwa, kwa moyo wa dhati, kwa kumfikiria mtoto wa kike asikose masomo, akabadilisha sera kuruhusu watoto hawa waendelee masomo katika ngazi mbalimbali. Huyu ndiyo Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye tunamhitaji kwa miaka 5 tena. CCM hoye! Sekta nyingine ni ya kilimo, ameipa kipaumbele, ameiwekea bajeti ya kutosha. Katika miaka 4 ya Daktari Samia Suluhu Hassan, sekta ya kilimo imetengewa takriban shilingi trilioni 1, imeenda kumsaidia mkulima, kwa sababu aliamini na anaelewa kabisa sisi wa Tanzania takriban asilimia 80 tunategemea kilimo. Tunategemea kilimo kwa ajira, tunategemea kilimo kwa uzalishaji wa chakula, lakini tunategemea kilimo kwa ajili ya kuwa na chakula cha uhakika. Daktari Samia Suluhu Hassan kwa upendo wake wa Tanzania akaona atenge fedha za kutosha kuhakikisha sekta ya kilimo inastawi, inaimarika na mkulima wa Tanzania afaidi kuwa mkulima ili maisha yasonge. Huyu ndiyo Daktari Samia.